Albamu yake.
Ah, nakupa simu.
Nakupa simu.
Kazi ngumu hiyo. Na uimbe mbele yake.
Hiyo sasa kwa waziwazi, ushawaza unaofanya kwa kificho.
Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Baada ya mengi mazuri ambayo wameyazungumza wenzangu ambao wametangulia hapa,
Wenzako na?
Kuanza kwa afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, kuja kwa Ahmed Ally na Hashimu Ibwe. Mimi naomba nianzie kwenye kuwakumbusha viingilio vya mchezo wenyewe. Jukwaa la mzunguko kiingilio ni shilingi 2000. VIP B na VIP C ni shilingi 5000. Hizo ndio bei na ndio majukwaa ambayo tiketi zake zinauzwa. Tiketi nyingine zina shilingi 2000 mzunguko, alafu imeunganishwa B na C kuwa shilingi 5000. Kwa ambao tunakwenda mara kwa mara Benjamin Mkapa, hivi ni viingilio rafiki sana kuvipata unapokwenda kushuhudia mchezo mkubwa uliokusanya wachezaji wakubwa wenye profile za kutisha, sio tu barani Afrika lakini pia mpaka nje ya bara hili. Shilingi 2000 kwa shilingi 5000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kipekee kabisa kuwaomba sana Watanzania, twendeni tukaisupport timu yetu. Unajua ipo kasumba moja ambao sisi tunapata bahati ya kukaa na hawa wachezaji ambao wanaitwa kwenye national team au ambao wanakwenda wakirudi. Kuna hali fulani hivi imeshaanza kuwakumba wachezaji wetu, ishu fulani ya kisaikolojia kwamba sisi hatuwezi kufanya vizuri nyumbani, tutafanya vizuri ugenini. Na hata kwenye kundi letu ukiangalia, tumetoa sare nyumbani, tumeshinda
ugenini.
Hii sio mentality nzuri kwa mpira wa Afrika. Hii sio mentality nzuri, na tunajenga kitu kibaya sana kwa wachezaji wetu na kwa taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa nawagusia namna ambavyo tumetengeneza hiyo athari ya kisaikolojia kwa wachezaji wetu, na hata ukizungumza nao hawa wachezaji, ukitaka kuchimba ndani kujua kwa nini hatufanyi vizuri kwenye uwanja wa nyumbani na tunafanya vizuri kwenye viwanja vya ugenini, sababu yao huwa haipishani. Inaweza akapishana maelezo tu, ila sababu yao ni moja tu, wanahisi hawapati sapoti ya kutosha kwenye uwanja wa nyumbani. Sapoti ya nyumbani inakuja na presha nyingi kweli kweli, kwa sababu siku ya mchezo Watanzania hawaendi uwanjani, wanakwenda Instagram. Kila tukio, kila dakika wanatunza risiti. Player anacheza akiwa anajua dakika ya 17 mechi ikiisha nitajikuta mtandaoni.